Watanzania niombeni dua, dada yenu nna stresi. Jamani Watanzania mlokoko masteti mbalimbali, mlokoko nje ya Amerika, niombeni dua, dada yenu nna stresi kubwa la maadui, nimefikwa kubwa la maadui, nna stresi jamani. Bregedia nateketea chumbani sasa hivi New York mchana, lakini nimejitia chumbani ndugu, naangalia movie sifahamu. Leo nimechanganyikiwa mpaka nimekwenda kupasha moto askirimu, jinsi nilivyokuwa nimeanza stresi mbaya. Mpangaji kasuswa, mpangaji nimesusiwa mie jamani. Mpangaji kenda nyumba tatu kafukuzwa, watu hawamtaki jamani. Mpangaji nikikwambieni na tabia mbaya sijawahi kuziona duniani. Nilistahamili, lakini nikaona niwache na wenzangu wakaone haya mambo. Ndugu yangu, watu hayawezi, wamemfukuza jamani. Watanzania wenzangu, ngoja nipunguze sauti ya TV yangu, masijui hata hiyo movie nasifahamu. Mukija Marekani kutafuta maisha, mshajijua hamuna ndugu, basi mukibebwa kama hivi mkapata vyumba mkakodishwa bila ID, basi muzishike nyumba mzishikilie. Ukipatiwa kazi, ukipatiwa sehemu ya kukaa Marekani, vitu vya kuviheshimu viwili tu: muheshimu anayekusaidia kupata kazi Marekani, muheshimu anayekusaidia kupata pakulala Marekani, kwa sababu hujui kesho yako utakayoamka. Jamani wa Tanzania, hakuna nchi inafunza maisha university kama New York. Nimetembea, msifikiri mimi mara yangu ya mwanzo kuishi Marekani, lakini ama New York jembe. Ndugu zanguni, mpangaji wangu kwanza katika kumsearch, kumbe kashakataliwa kwenye kesi yake ya ukimbizi, kashakataliwa. Nimemwona ana apili, kuna kitu kimeandikwa apili, makaratasi nimeyaona, msiniulize nimeona vipi. Nimeingia mwenyewe, nimegoogle, nimemshuhudia, nimesoma kesi yake, nimeona kwamba mpangaji kashafeli, kashaambiwa arudi kwao. Kwa maana hiyo, hii heka heka ya kuingiza wanaume ingia toka, nadhani anatafuta option B ya kupata bwana ampe makaratasi. Na Marekani kushaletwa na sheria mpya, nasikia sasa hivi kesi za ndoa mtafailiana mkiwa kwenye nchi zenu. Yaani ukishaolewa Marekani unatakiwa utoke uende ukafailiwe kwenu, si Marekani kama zamani. Haijapitishwa, lakini Trump kasema anaitaka iwe hivyo. Ukishaolewa hakuna kupewa green card hapa, urudi kwenu ulikozaliwa. Halafu sasa huyo bwana atakufailia huko. Kama imewini utatoka kwenu uje Marekani kuwa mke wa mtu, sio uoko humu ndani ya nchi. Sijui kama ishapitishwa na Congress, sijui ndo nani, kama haikupitishwa, lakini huo ndo ukweli. Watanzania, nimekurupuka kuchukua mpangaji barabarani, kumbe mpangaji hana ndugu. Manake sasa hivi ndo naiulizia historia yake. Aliyemleta kashamtelekeza, kashamwambia ushaingia Marekani, nilikupokea nikakutafutia sehemu ya kukaa ukafanya ujinga. Sasa kwa maana hiyo palipobakia pambana, na sisi tulikuja Marekani tukapambana mpaka ukatukuta tuna mapasipoti yetu, na we sasa zamu yako pambana. Tulikutafutia sehemu ukatulia, dada hakukeri, manake tulikuhoji, anakukera, anakutukana, yote ulimwagia masifa hapa, ulimwagia masifa dada aliyekupa chumba. Sasa hivi dada aliyekupa chumba hataki hata kukuona, kwa maana hiyo kastahamili mengi. Sasa madamu kastahamili mengi, ukitoka hapo utakwenda kufunzwa na ulimwengu. Dada akafukuzwa nyumba tatu wa Tanzania, tatu. Moja kakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, manake ilibidi ni muhoji jikoni. Kwa nini hii ya tatu ulikaa siku tatu mundani, mimi karibu nilete mtu mwingine, unakuja unaniambia umefukuzwa, ilikuwaje? Ananihadisia nyumba aliyokodi ya mwisho ina wanaume wawili ndani, yeye watatu mwanamke. Bwana akawa mwanamume namba chumba cha namba 2, akawa anaingiza mwanamke usiku, anapakuliwa anapigwa miti ule mwanamke. Anavunihadisia kelele mtindo mmoja, halali mtu kwenye nyumba, mwanamke anapiga mayowe, maneno ya watu wa Kenya, anapiga nduru, anapigwa miti. Akagonga mlango kusema jamani punguzeni nduru. Anasema ile kugonga mlango kokokokokoko, akatoka bwana na kitaula akamwambia na wewe utakukazwa.
Nimekupa chumba sasa unagonga milango yangu kutaka kujua nimemkaza nani. Sasa kesho asubuhi nataka funguo yangu na hii pesa yako ndani uhame. Sitaki kukerwa nakompiga mtu miti. Sitaki kugongewa milango. Tulikupa chumba humu ndani na unataka kutupanda kichwani. Toka ndani ya nyumba. Nikamwambia yale yale anonifanyia mie na yeye kenda kayaona. Jamani, dunia duara. Malipo hapa hapa duniani siku hizi mna haraka tu kujibiwa. Shosti matukio anonipiga mimi kenda kapigwa siku 3 kwenye kile chumba. Na bado na shoga yangu Mjameka kaniuliza, Sharifa vipi? Namwambia na stress na karibia kujinyonga, mpangaji huyu hapa sasa hivi. Familia ishamkataa, hana pa kwenda, nimetupiwa mie ndani. Sasa na mimi sina tena vya kumsaidia, nataka ndani ya hame ndani simtaki. Ananambia Sharifa, Jumapili uko nyumbani, je nimtoe? Namwambia Jumapili nipo nyumbani. Basi ngoja nimuoneshe kama na we ndugu unao Marekani. Sharifa, ndugu unao Marekani, sisi tupo tunakuja kumtoa huyo dada asikufanyie ujinga. Jamani wa Tanzania mnokuja kutafuta maisha, mukapata nyumba mkajistiri, mkapikiwa pilau mkala, basi hizo nyumba mpe heshima aliyekupokea. Mukipata watu wakakuelekezeni maisha, akakutafutia ile kazi tu ukastirika, basi mpe heshima yake. Kuna siku utakuja kufikwa, usisahau, usiache msala upitao. Kuwacha mbachao kwa msala upitao. Waswahili wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Watanzania mimi na watu na waheshimu, si wakeri. Mie ukinitajia Ahmedi wa California natetemeka hivi kwa sababu ndo anonistiri kwa kila jambo. Ukinitajia Sada basi natetemeka hivi kwa sababu ndo anonistiri. Nina watu wangu ambao najua hawa ni stara yangu. James Lupembe ukimgusa natetemeka hivi. Sitaki, najua hapa nikikimbilia wapi nasaidiwa. Omari Shori ndio watu wangu ambao nakwenda nikiwalilia kwa shida zangu, basi siwakeri na waheshimu, siwatovokei adabu. Lakini jamani mliobakia, hebu jamani jifunzeni kupitia malalamiko tunayoyatoa sisi. Mpangaji kaja na matawi ya juu, sasa hivi kashaanza kuiona dunia, analia, anasema sasa nitafanyaje, ni stiri. Namwambia mimi sina stara ya kukupa tena, kalale msikitini kama alivyosema baba mwenye nyumba, yeye alilala msikitini, na wewe kalale msikitini, mimi sikutaki ndani, sikutaki. Na watu wananishauri mfukuze, mwitie polisi, sijui ni nani. Na alafu nikiangalia hana ID wa Tanzania, kesi yake kashakataliwa. Nimeisoma, nimerekodi nayo kwenye simu, nimeisoma ile karatasi, nimechukua video, kila kitu, mpaka lawyer wake nimemkagua, kila kitu nimekagua. Kashakataliwa, kaambiwa ndoka haraka sana ndani ya nyumba, ndani ya nchi. Kumbe kashakataliwa. Nadhani liguaride la wanaume, nadhani anatafuta mwanamume mwenyewe sheria yake atoe sheria ya ndoa, labda ndo plani B alona. Lakini Watanzania ndio hivyo. Mimi sasa hivi mchana nimejikomelea ndani humu, sijui hata nifanye, naona nina stress. Kuna mtu kanipigia simu sasa hivi katika hawa hawa wa West, kanipigia simu, story anaijua, nadhani kashasimuliwa Sharifa na anaheka heka na mpangaji. Dada kanipigia simu, Sharifa uko wapi? Naambia niko chumbani kwangu hapa. Mbona sauti iko hivyo? Naambia we niache tu. Akaanza kucheka, akaniambia nasikia habari ilokukuta. Haya Sharifa, sikiliza ndugu yangu, nikupe mawazo. Ngoja nikwambie kitu. Wewe si Muislamu, wewe Muislamu. Basi kila kitu Sharifa, Mwenyezi Mungu anakuletea mitihani. Huo ni mtihani Sharifa, mtihani huo utapasi na utakuja kusimulia watu kilinikuta kitu fulani. Hakuna kitu ambacho kinakuja katika maisha yako bila reason Sharifa. Hiyo ni reason, ni moja ya mitihani Allah anataka kukupima imani yako. Ndugu yangu jikaze, ndugu yangu jikaze hapa Marekani. Na ninakwambia kitu Sharifa, huyo atakapoondoka hapo atakuja kuielewa thamani yako. Nasikia habari huku zimesambaa kwamba Bishosti nasikia anakuingizia kama movie la dabu. Yaani jamani, msifikirie na kwambieni ujinga hapa. Ndugu zanguni, sijawahi kuona mwanamke anaingiza wanaume toka nimetoka kwenye tumbo la mama yangu. Mesi ninajitangiri, mesi najitajangiri. Ndugu yangu, mesi najita submarine, ana miaka 27, 68. Piga mahesabu hajafika 35 vijana wanaoingia ndani ya nyumba hii. Jamani, danguro la uwanja wa fisi basi hapa likasome.
Danguro la uwanja wa fisi, basi hapa hii nyumba yangu ikasome hizo sura za wanaume. Tena kila hizi siku tatu alizorudi nikamfungulia mlango. Watanzania saba kwa kuwahesabu. Manake kama ni sehemu za siri basi zake huyu zinalalamika. Pengine hizo sehemu za siri zikiona yale madubwashka zinasema ya Rabbi, ya Rabbi, nipe afueni, nimechoka. Sasa na mimi mbea, alafu nina cheti. Nikenda nikafungua chumbani kwake nikakuta vile vidonge vilokaa kama risasi wanavyoweka wanawake sehemu za siri. Kuna vidonge vimekaa kama bullet, wanajishindilia navyo ili wabane zile sehemu zibanike hivi zitoke na yale mambo mengine. Nimeona ana msururu wa madonge ya kuweka huku. Nadhani mnayajua wanawake. Yako kama risasi hivi, kama shaba, yamepangana hivi. Kwenye ma beauty supply huwa tunaziuza dawa zile, kidonge kimoja $1.50, lakini vinakuwa vya siri. Kuna baadhi ya beauty supply wanaviuza kwenye register. Ukifika pale mwanamke anakuja anakuambia nipe mzigo, unakuwa tushafahamu tunaujua mzigo gani. Sasa kwenye duka letu sisi tunavo hivyo vidonge, lakini hivyo vidonge wanavijua wenyewe, navijua kwa sababu nishe kufanya kazi, tuka tunavika kwenye register, tunaviuza kwa siri. Sasa hapa kwenye duka letu wameviweka katika packing ambayo huwezi kuijua, viko kama risasi, kama bullet hivyo vidonge. Unakata kimoja unapeleka shwap. Kwa hiyo tena kule unakwenda kutoa ile harufu ya ng'onda, unakwenda kuweka speedo anavo. Inaonekana wiki ikatumika sana, manake nimeona ile dozi kaitumia yote, mkanda mzima kautumia. Nikasema basi mkanda mzima huu, manake ile na unajua ile inaleta maradhi, ile inaleta maradhi, inakata kizazi, ile inaleta mpaka kansa ya mlango wa uzazi vile vidonge, kwa sababu vikali. Vikali ukivishindilia vile inaondoa ile harufu ya nguru, halafu ile sehemu inakwenda inabana na kwa tight. Kwa hiyo inakuwa sasa inakuwa kama speedo speedo speedo, unatoka ngozi sasa, unanyambuka. Ukinyambuka unaanza malengelenge sasa, ukipigwa miti kaja una dudu baya unapata maumivu makali. Hizo dawa nazi explain, maana yake sikutakiwa nije nizi explain, lakini ndio vile nataka nijifariji angalau nikisoma nipate nipumue vile nikisema. Ndugu yangu anao mkanda, maana si kwa msururu ule, lazima sehemu za siri zitakuwa zinatoa harufu, ndio maana kaenda kanunua wale madonge. Nimepewa pole hapa, nimepigiwa simu na mataifa tofauti, Sharifa pole, watu wamenipa mawaidha, wamenishushia mpaka haya. Ndugu zangu ni wa Tanzania, nikifikwa nasema kila balaa nasema, kwa sababu raha ya maisha ushare na wenzako, na wenzako wajifunze, musije mkasubutu wenye majumba yenu mnokaa Marekani, mkaja mkaokota okota wapangaji nje huko, wanahaha hamjui wametoka wapi, mkawapa vyumba ndani. Na hasa hawa wapya wapya ndo kwanza wanakuja, hawajayasoma material ya hapa watu wanavyoishi. Unachomwambia anaona unampanda kichwani, unachomwambia anaona unampanda kichwani, mwisho wake ndani ya nyumba, nyumba inakushinda. Huyu huyu nitamfanyia visa. Mimi sije kumfanyia visa mtu, mehuka mtu nikamchunia tu nikaendelea na mambo yangu, waga simkeragi mtu. Lakini kwa huyu nakupeni Mungu ahadi na kulieni amini hapa. Si hizi siku hizi ambazo ananiramba nyao nimsamee nimpe muda, nitamfanyia vituko sasa, ataondoka mwenyewe. Huwaga nasikia tu, mtu akufukuzi Marekani anakufanyia vituko unaondoka mwenyewe. Sasa nitaka nimfanyie vituko vya nuni na wafirauni, yani vituko nitakavyomfanyia ndo vitakavyomtoa ndani. Vitamtoa sasa kwa nguvu, maanake mwanzo nilikuwa nakaa kimya, lakini nakuahidini ili balaa hili nitamalizana nalo. Sasa usiku jana kaingia bwana ana rasta saa 9 usiku, jamani, ananuka jasho, nadhani walipakuana, walipigana miti kwenye gari. Unalijua lile jasho la janaba? Basi kaingia nalo lile vundo nyumba nzima. Saa 8 usiku nasikia vundo la kwapa, natoka nalikuta bwana limenisimamia lina mabrasta yale kama Bob Marley. Nikakaa kimya wa Tanzania. Asubuhi saa 1 Bishosti anaheka heka jikoni, anapika, anachokipika hakijui. Bwana mwengine kaja kapewa chai. Hizi siku mbili mwenzangu kama anatafuta makaratasi, na Trump kashasema karatasi la ndoa sasa hivi utarudi kwenu, bwana aje akufailie huko kwa kwenu. Tukikubali tunakukataa huko kwa ubalozi wa kwenu, tukikuagree basi utaondokea huko uje zako hapo ukiwa tayari, lakini hutafailia karatasi la ndoa tena kwenye nchi yao Marekani, kasema Trump. Sasa sijui ishapitishwa Ama bado ndo kwanza kasema tu, lakini hilo neno kalitamka Trump, sitaki tena ndoa. Atakayeolewa Marekani sasa apande ndege akarudie kwao, ende akachukue cheti cha ndoa kwao, ubalozi ule koko kwao, ende akaapply huko huko, tutamjibu huko huko, tutamalizana naye huko huko. Tumemtaka sawa, hatukumtaka huko kwao. Sasa hivi ndo sheria ambayo inataka kupitishwa New York hapa Marekani. Watanzania kama ndio anagawa kama biskuti kajionea kingwentu ili apate hilo karatasi, ndugu yangu kashafeli, atatumika na msururu ule wa vidonge vya bullet. Sidhani kama atatoboa, mwisho nyama itakuwa, unajua sometimes nyama ikipitishwa mashine nyingi mwisho na bwana baridi. Unakuwa ukivua nguo tunaanza kupata baridi hivi. Tu, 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 mpaka unaulizwa una baridi we? Nyama inakuwa inapagwa na baridi ile ikipigwa sana mashine. Ikipigwa miti kajiona Dubai, na siku tupate msema Dubai ya miti. Watanzania, hii kesi nitamalizana nayo, kesi nzito. Hakuna kitu kizito kama kutelekezwa mtu akatupwa ndani mwako, maana akashatelekezwa, ndo nishatupiwa mimi. Anza sasa, kitakachobakia ni kumpiga matukio tu. Sasa hivi nitaka nimfanyie vituko, nimsokote aondoke na hivi vituko nitakavyomsokota navyo. Si mwanzo nilikuwa nakalia kimya, unajua mimi mwanzo nilikuwa naenda naye vizuri, sijui kitu kidani, namuita kistaarabu, basi ndio fulani njoo usafishe, njoo upunguza sauti. Nilikuwa ndo ninavyoongea naye. Sasa hivi ndugu yangu, subiri subiri, kaleta jeshi hivyo hapa la kumwombea msamaha. Jeshi nakwambia, jeshi nawaambia wale wanaume. Ilikuwa jana kazi yangu ni moja, kila mwanamume anayeingia naambia simama kwanza, mtafutieni chumba sasa mkampakulie huko. Anaingia mwingine, kaingia jana ule wa asubuhi, namwambia sasa bwana, ushapewa chai, ushashiba, si ushashiba? Sasa kamtafutieni chumba akapigwe miti. Hiyo miti msimpige, mkampige kwenye chumba chake. Jamani, yule baba ananiangalia hivi.